Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Kenya, hasa katika sekta ya siasa. Kimeumana sasa hivi Wamunyoro, ambapo aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua anakotoka kumetetemeshwa baada ya amri kali kutolewa na Rais William Ruto. Gachagua aliweza kufaulu kuwakisha moto kati yake na Rais William Ruto. Sasa baada ya Gachagua kumuingilia sana William Ruto, naye aliweza kuingia kwa mtego wa Rigathi Gachagua. Wakati Ruto alipokuwa katika eneo la magharibi mwa Kenya, aliweza kuzungumzia mambo ya Rigathi Gachagua kwamba anastahili kukaa gerezani. Tusikize.
Unatuongelesha kitu gani? Mtu ambaye ameenda akatia mimba watoto wadogo kama wanarika ya mtoto wake, alafu anaenda anaua hawa watoto, alafu unatuambia mambo ya mauaji. You cold-blooded murderer, heartless character. You want to mislead our nation. We will not allow you to mislead any community. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail. You are not going to be anything in this nation. You belong to the rot in jail.
Sauti hiyo ni ya Rais William Ruto. Akasema, akadai kwamba hayo yenye umesikiza kuhusiana na Rigathi Gachagua, akamalizia akisema ya kwamba Gachagua anastahili kuwa gerezani. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi a like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi a like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza uweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribe, na kando kuna kengele, bonyeza kengele ili kuendelea kupata taarifa kemkem kila wakati. Sasa kuna yale ambayo tunashindwa kuelewa. Katika uchaguzi uliopita wa 2022, wakati Ruto aliweza kumteua Rigathi Gachagua kuwa mgombea mwenza, kisha baadaye wakachaguliwa pamoja kama rais na naibu wake. Haya mambo Ruto hakuwa anayaelewa, kwa sababu sasa anadai kwamba Rigathi Gachagua sijui aliwatia mimba wasichana kisha baadaye kuwaua, na rais ni amri jeshi mkuu. Naona kudrag family matters to political theater sio mambo ambayo yako na umuhimu sana haswa kwa Wakenya, kwa sababu nafikiri Ruto alienda kule Western kuhakikisha ya kwamba amezindua miradi ya maendeleo na kuanzisha hiyo miradi ambayo itawafaidisha wananchi ambao wanatoka eneo la magharibi mwa Kenya. Madai ambayo Rigathi Gachagua aliyoyatoa siku moja kabla ya Ruto kuzungumza nayo yalikuwa mabaya, nayo ni kuingilia familia sana, wakati mtu anasema ya kwamba eti umekonda, masikio ndio yanaonekana. Unajua hayo ni masuala ambayo hayastahili kuzungumzwa kwa Wakenya ama kwa watu wengine. Hayo ni mambo ambayo yanahusiana familia. Sasa imefika wakati viongozi hao wanarushiana vijembe vya maneno kwa watu ama kwa Wakenya. Washauri hawa 21 ambao wako Ikulu, kazi yao wanaifanya ni gani? Kwa sababu wanastahili kushauri Rais William Ruto, usimjibu huyu, huyu anaposema hivi usiingie kwa mtego kumjibu kwa sababu utawakisha moto. Kazi yao ni gani? Wale ambao wanalipwa na mlipa kodi humu nchini, nikiwa mmoja wa wale ambao wanalipa kodi. Sasa kazi yao ya washauri 21 Ikulu, kazi yao ni gani? Na niliona wananchi wale ambao walipelekewa maendeleo kama yalikuwa pale, wanashangilia, sijui wamesimama pale kusikiza mambo ya insults, matusi ya hapa na pale kwa viongozi. Ruto jana aliweza kukasirika, akasomea Stephen Kalonzo Musyoka, akampea msomo wa kutosha, akadai kwamba sijui aliiba shamba akajenga kule, na serikali iko mamlakani inastahili kushughulikia mambo ya wizi wa mashamba humu nchini. Akadai Eugene Wamalwa hana nyumba, hajajenga, hana bibi, hajaelewa mambo ya kununua Pampers, anaingilia familia ya mtu mwingine hivyo hivyo. Akakuja Dr. Fred Matiang'i akamsomea tumbo kubwa, shati karibu kupasuka. Kisha baadaye tunajiuliza kwa nini huenda kesi haijafunguliwa ikiwa kuna madai ya wizi wa mashamba ama wizi wa properties za watu wengine. Naona hii ni siasa ambayo inaendelea katika taifa la Kenya, kwa sababu kama kuna ukweli, kama kuna ushahidi wa kutosha kuhusiana na madai haya, kesi inastahili kufunguliwa dhidi ya wale ambao wamehusika. Kwa nini Ruto aliweza kukasirika hivi? Na yeye ni kielelezo ambaye anastahili kuonyesha upendo kwa watu wote kwa ujumla, kwa sababu yeye ni national leader. Hatuna yeyote, rais amri jeshi mkuu ni yeye. Lakini akakasirika, akatoa msomo kwa mrengo wa upinzani. Kukasirika kwake kulingana na Dr. Fred Matiang'i anasema ni kwa sababu aliweza kujitokeza hivi majuzi akafichua siri kwamba ikulu ya Rais William Ruto imependekeza na kupitisha matumizi ya hela bajeti ya shilingi bilioni 17 ikilinganishwa na zile hela ikulu ilikuwa inatumika wakati wa Uhuru Kenyatta. Wakati Uhuru Kenyatta anapotoka mamlakani alikuwa anatumia bilioni 4 kwa mwaka, lakini sasa ni bilioni 17. Tusikize.
Najua ndio imemkasirisha rais. Yale maswali niliuliza hivi majuzi, mpaka sasa ameanza kututusi. Na ni fact, wakati tulikuwa kwa serikali 2022, Uhuru Kenyatta akiwa president wetu, budget ya State House ilikuwa 4.5 billion. Imetoka aje hapo miaka 4 iende 17 billion. Na tena State House is not a manufacturing plant. Hakuna mashini inatengenezwa State House. Expenses ya State House yote, hata ndege ile rais anaenda nayo ni ndege ya Air Force. Air Force fuels the planes, maintains them.
Sauti hiyo ni ya Dr. Fred Matiang'i. Alizungumza baada ya Ruto kusema hivi kuhusiana naye.
Kwanza mimi nauliza wengine waende gym, wacheni kula chakula mingi, tumbo karibu inapasuka, kichwa karibu inapasuka, mnalala kwa mkutano mchana, hata hewa mnaharibu. Iko mwingine wa kutoka hapa Kitale aliwachiwa kiti na ndugu yake, akawachiwa shamba na ndugu yake, akawachiwa watoto na ndugu yake. Ile shamba hajajenga nyumba, bibi ni wa kukodesha, nyumba amekodesha kwa watu, watoto wa ndugu yake wamekufa kwa njaa. We utaongoza nani? Kwenda jenga nyumba kwanza kwako, tafute bibi, ununue diaper, wacha kutusumbua hapa. Utaongoza nchi ya nani wewe? Uweze kuongoza boma yako?
Sasa katika taifa letu la Kenya tutakuwa tunashuhudia mengi kabla ya uchaguzi ujao wa 2027. Yule ambaye ni kiongozi, iwe wewe ni mwakilishi ward, iwe wewe ni gavana, iwe wewe ni rais, ikiwa umekabidhiwa nafasi ya kufanya maendeleo, fanyeni maendeleo, kwa sababu utaonyesha Wakenya ama wananchi wale ambao walipanga foleni na kukuchagua kile ambacho ulifanikishwa kukifanya haswa katika maendeleo, kama ni kuunganisha stima, kama ni ujenzi wa barabara, kama ni mambo ya kuweka maji, hayo utakuja kusema baada ya miaka 5. Kama ni masomo umeshughulikia, utasema. Lazima utaonyesha picha kwa kile ambacho umefaulu kukifanya. Hata ukiitisha muda mwingine wa miaka 5 kuongezwa, utasema hili ndio ninaenda kulifanya baada ya kufanikisha 1 2 3. Hayo ndio yanaendelea katika taifa la Kenya. Lakini mambo ya kuhusisha familia kwa siasa yanastahili kuwekwa kando. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Lakini ikiwa hauja subscribe, I'm requesting you, if you are watching us for the first time or you have been watching us but you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a video clip, you will be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a video clip to watch. Remember to share our content also on our WhatsApp groups and on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.
Thank you for watching. Adios.